Wahudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Nakuru wamefanya maandamano hii leo kulalamikia mauaji ya daktari mwanagenzi Laban Langat siku ya Jumamosi, ambapo maiti yake ilipatikana imetupwa kwenye mtaro ndani ya hospitali hiyo. Wahudumu hao wakiongozwa na viongozi wa muungano wa madaktari nchini waliandamana hadi ofisi ya Gavana Susan Kihika wakitaka usalama kuimarishwa katika hospitali hiyo. Wakati hayo yakiarifiwa, maofisa wa polisi wanaendeleza uchunguzi wa mauaji ya mwanafunzi huyo ambapo watu 10 wameandikisha taarifa hiyo japo hakuna mshukiwa aliyekamatwa.
Na wenye walikuwa hiyo usiku, they should be brought to books. Sawa sawa. Kitu ya tatu, madaktari wetu wanao ambao hawawezi pata nyumba hapa wakati wa calls, wenye wanaishi huko London na huko nje wanakuja usiku, wamehofia maisha yao. Sasa kama wanataka tufanye calls, lazima watuletee call rooms zikuwe kila mahali kwa all departments.
My bare minimum as the branch secretary is that in 24 hours, if the perpetrators of this act will not have been brought to book, all the doctors in Nakuru County will stand in solidarity and will not offer their services.
We don't have any suspect we can say did it, but we are still very, very deep into investigations, and we have recorded about 10 statements.